بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya TATWHIRUL I'TTIQAD an Adran al-Ilhad للإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Katika darsa iliyopita ya jana, katika kuzungumzia je, mtu kuwa na mambo ya ajabu anayoyafanya ni alama ya kuwa yuko katika haki, akataja al-Imam San'ani rahmatullahi alayhi tukio ambalo alilishuhudia Ibn Battuta katika safari yake ya ajabu alipofika India. Kisha kwa munasaba wa kumtaja Ibn Battuta akamzungumzia Sharih hafidhahullah na mambo aliyokuwa nayo kinyume na vile wengi katika watu wanavyomfahamu. Na jana tulimalizana na Ibn Battuta na maelezo aliyoeleza Sheikh jazakallahu khairan. Na leo biidhnillah ta'ala tutamalizia sharh ya kipengee hiki na tukio lilompata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sheikhul Islam rahimahullah ankara ala ar-Rifa'iyya al-Bataihiyya fi Dimashq وضيق عليهم في الإنكار على منكرهم، فرفعوا الشكوى إلى نائب السلطنة وجيء به وعوتب في هذا الذي يصنعه معهم فجيء بهم. شيخ الإسلام رحمة الله عليه maisha yake aliishi baina ya jihad al-a'da min al-kuffar au jihad al-mubtadi'a bil-qalam. Aliishi baina ya kuwapiga vita maadui wa Uislamu katika jihad fi sabilillah, na akirudi akishika kalamu yake akiandika na akizungumza juu ya watu wa bid'a. Ukisoma vitabu vya Sheikh al-Islam utakuta mara nyingi sana alikuwa akiwarudi sana watu wa bid'a, na ndio maana mpaka leo mtu yoyote wa bid'a hawezi kumpenda Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi. Ingawa kuna da'awat leo mtu ataka kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akwambia haya mambo ya bid'a yawache, na haya mambo ya kusema hawa wazushi yawache, tuwe tu, sio tuwe tumo tumo tu na sisi, ili watu wasituchukie. Kuna msemo wenyewe wasema, if you want to please everyone go and sell ice cream. Msemo wa Kiingereza wasema, kama unataka kumfurahisha kila mtu nenda kauze ice cream. Kiuza ice cream kila mtu akija atanunua huko amfuraha.
Ama kama nkuzungumza, hata hayo unaoyazungumza ambao wakimbia kuminyana na watu, pia si watu wote wayaridhia. Wako ambao hayo pia hawatayafurahia. Kwa hivyo afadhali uache dawa ukauze nini? Askirimu. Chukua askirimu zile, bandika kila aina ya flavor, uza. Wale wanaokuja, kila atakayenunua na kuhakikishia atakuwa na furaha, sababu yuona raha kile anachokinunua. Lakini da'wa la, chochote utakacholingania katika kheri ni lazima utapata upinzani wa watu wa shari. Sasa Sheikhul Islam akawa yuwafanyia inkar hii tariqa ya kisufi inayojulikana kama Ar-Rifa'iyya Al-Bataihiyya waliokuwa Dimishq. Na Sheikhul Islam alikuwa anao tu, kila wendako anao, mpaka wakasikia dhiki, huyu bwana mvipi? Mbona kila wakati atuingilia kama hivi leo wanavyofanya hawa? Hawakuwata mtu. Ndivyo walivyokuwa wanaovioni, hawabakishi bid'a yoyote wakaiwacha ienee. Na kama ilivyo watu wa bid'a katika asri zote hujipendekeza kwa viongozi, wako tayari wao kuuza dini yao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maslahi yao. Wakaenda kwa kiongozi wakamshtaki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Na tizameni nyinyi, watu wa batil wote wapenda sana kushtaki shtaki wote, hata kama pale anaposhtaki si hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini atakuwa anafanya nini? Kushtaki kwa serikali, kutia dhiki. Wewe wafanya radda ilmi kuwa hii ni dini, yule mtu yuigeuza, yasema huyu ameniharibia jina langu. Wahitaji Kiingereza defamation, sio? Wasema hivyo defamation, eh? Huyu ameniharibia jina. Kwa hivyo akikushtaki kwa mashtaka hayo, akikushinda katika kesi, yabidi ufanye nini? Umlipe kwa kumvunjia heshima yake. Na kila mmoja ana bei yake, yani kila mtu akiwa mashuhuri zaidi kulingana na kanuni za kitaghut, hawako sawa watu. Kila mtu akiwa na picha bora zaidi kwa mujtamaa, hata kama ni fasik, kwa mfano ni mwimbaji mashuhuri sana, kisha akakushtaki, basi bei yake itakuwa juu. Lakini nyinyi mashekhe ni shilingi 50, hata usijisumbue, maana hamna maana kwao, hawa ni kufaru. Wewe nenda kashtaki, wamshtaki mwenzako kwa kuwa amekufanyia radda ilmi katika bid'a unaoifanya. Hawa walikwenda kushtaki. Sheikhul Islam akaitwa na kiongozi, kiongozi akamlaumu sana, kwa nini awaingilia wale watu? Na wale pia wakaitwa mbele ya kiongozi wao na Sheikhul Islam rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa kana min kalamihi rahimahullah أن الذي يصنعون إنما هو من المخارق ومن الشعوذة التي يلبسون بها على الناس في أمر الدين. Sheikhul Islam katika yale aliyozungumza mbele ya kiongozi akasema, tizama hao watu wanachokifanya cha yale mambo ya ajabu wanaoyafanya ni mambo ya kichawi, kufanya sihri na shawadha, na kwa kufanya hivi wawachanganya watu katika mambo ya dini yao, hao wapoteza watu. Waqala linaibi sultana, kamwambia yule kiongozi pale, naibu wa kiongozi, haulai yazumuna annahum yadkhuluna an-nar wala yamassuhum su, hawa wadai kuwa wao waweza kuingia ndani ya moto kisha wakatoka kwenye ule moto bila ya kuchomwa na ule moto, hawapati na chochote kibaya. Wa qala fa ana wa hum nadkhulu an-nar. Sheikh al-Islam asema sasa mimi nataka mimi na wao tuingie kwenye moto, mimi niko tayari kuingia kwenye moto. Waman ahraqathu an-nar fala'natullahi 'ala al-kadhibin, na yule ambaye moto utamchoma Laana ya Allah ishuke juu ya muongo kati yetu sisi. Qala, amiri akamwambia, anta tadkhulu an-nar, wewe Sheikh al-Islam, wewe utaingia ndani ya moto. Qala na'am, akasema ndiyo, mimi nitaingia ndani ya moto. Ana adkhulu an-nar wa yadkhuluna an-nar bi shart, mimi nitaingia ndani ya huu moto na wao pia waingie ndani ya moto, lakini kwa sharti. Faqad kanu yatuna biduhnin muayyanin yadahinuna bihi ajsadahum, hao watu walikuwa na aina ya mafuta wakijipaka kwenye miili yao. Kwa hivyo si kitu ambacho ni kikubwa, yani ni kudanganya watu, kama walivyo wengi katika wale wanaodai kuwa wao ni waganga. Hata katika mujtamaa wetu wengi ni waongo, ndivyo wanavyodanganya watu, wajipaka yale mafuta. Yasnaunahu min duhni ad-dafadi' wa batin qishr an-narinj wa hajar at-talqi wa ghairi dhalika min al-hiyal al-ma'rufati lahum. Wana mafuta wanaoyatengeza kutokamana na mafuta ya chura, mdudu yule, na aina ya mmea fulani maganda yake, na aina ya mawe fulani, kisha watengeza wajipaka katika miili yao. Wajua wao zile hila wanazozitumia. Wala tuathiru an-naru fima tuliya bihi, na ukijipaka mafuta kama hayo, ule moto wa repel, yani ukifika kwenye mwili hauingii ndani, wazuiliwa na yale nini, mafuta yaliyoko juu ya mwili. Fakanu yadahinuna bidhalika ad-duhn, ikawa wajipaka kwa yale mafuta katika miili yao. Wayadkhuluna an-nar wayakhrujuna min al-janib al-akhar la tamassuhum an-nar bisu, waingia ubavu mmoja upande mmoja, watoko upande wa pili ule moto, hawakuchomeka chochote, wazima. Faqala Sheikh al-Islam, Sheikh al-Islam akasema, sharti alaihim, sharti langu mimi juu yao hawa watu, an yadkhulu al-hammam awalan, mwanzo waingie bafu, wende wakaoge. Wayaqumu alaihim man yashhadu ghuslahum au ghaslahum ghaslan tamman, na asimame mtu ashuhudilie kuwa wajimwagia maji waoge sawa sawa. Wayuraqibuhum hatta la yadahinu bidhalika ad-duhn, kisha watizame wasijipake yale mafuta. Thumma yatuna wa nadkhulu jami'an an-nar, kisha waje hapa mimi na wao tutaingia ndani ya nini? Moto. Faman ahraqathu an-nar fala'natullahi 'ala al-kadhibin, yule muongo kati yangu mimi na wao atakayeingia ndani ya huu moto bila shaka utamchoma, na ukimchoma laana ya Allah iwe juu yake yule muongo. Qala, amiri yarejelea tena, anta tadkhul, wajua haingia akilini, wewe utaingia kweli ndani ya moto? Hawa wana confidence kuwa wao hawana tatizo lolote, wataingia ndani ya ule moto. Je, wewe pia utaingia ndani ya huu moto? Qala na'am, af'alu dhalika nusratan li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nitafanya hivyo kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafarraqa almajlisu ala hadha, watu wakasambaratika kwa ahadi hii walioahidiana, tukutane hapa, moto mkubwa uwashwe, waogeshwe hao jamaa waoge, wakimaliza kuoga waje hapa tuingie ndani ya nini? Moto. Huo ndio mjadala mkubwa umepangwa. Watu washasambaratika wakijua kila mmoja jitayarisha tayari kwa ajili ya kuingia ndani ya moto kwenye mjadala huu. Tayeb. Sema tafarraqa almajlis ala dhalika kama haka rahimahullah, والرسالة في مجموع الرسائل والمسائل بعنوان مناظرة ابن تيمية العلنية لدجاجلة البطاحية أو البطائحية الرفاعية. Imeandikwa kwa jina hii risala, yaeleza masala haya. وقد أخرجت وحققت مفردة في مناظرة الشيخ الإسلام رحمه الله لهؤلاء البطائحية الرفاعية الممخرقين. Hawa watu.
Iko risala imeandikwa katika kueleza huu mjadala baina ya Sheikh Islam na hawa watu. Hii ni tariqa katika turuq as-sufiyya. Falamma ja'u fi as-sabah ala hasab al-maw'id, siku ya pili wale mabwana wakaja kama walivyoahidiana na Sheikh Islam na kiongozi. Ja'u mutaakhirin, jamaa wa bid'a wakaja kuchelewa, wamechelewa kuja pale. Wa Sheikh hadhir, Sheikh Islam ashafika zamani, ataka kuwaona yeye, wajua kwa mimi katika haki, akafika mbele pale, wale mabwana wakaja kuchelewa. Qala Sheikh Islam asema, wa kuntu abtahilu tilka al-lailata ila Allah tabaraka wa taala an yu'liya manara as-sunnati ala yadayya ila ghairi dhalika mimma qala. Sheikh Islam asema nikawa usiku mzima kuamkia siku ya pili mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ainusuru sunna katika mikono yangu, yani ile siku ya pili. Qala wa dhahabtu fakuntu inda naib as-sultana wa lam ya'tu illa mutaakhirin, mimi nikaenda nikawa niko kwa yule kiongozi pale aliyewekwa na mfalme. Wale mabwana hawakuja isipokuwa kwa kuchelewa, wanachelewa kufika katika uwanja wa munadhara. Wajaa kabiruhum, akaja mkubwa wao sasa, yaqulu, kuyosema nahnu la nadkhulu an-nar wala yadkhuluha, sisi hatuingii ndani ya moto wala yeye pia asiingie. Fataraja'u wa ana ushaddidu alayhi, ile bwana akarudi nyuma na mimi namwambia tuingie moto uwashwe, tuingie. Nikawa natilia mkazo swala hilo. Qalu waqad taraja'na 'an ash-shakwa allati taqaddamna biha, hata ile mashtaka pia tushatanaza, pia tutaki tena, unaona tushtaki tena, basi shamsamee bwana, lakini haina haja ya kuingia na nini ndani ya moto, kwa sababu walikuwa yuwajua kuwa wakiingia pale baada ya lile sharti wataonekana ule uongo waliokuwa nao. Tayib, kile wanachokitaka sasa nini? Sikilizeni vizuri. Qala walakin nuridu min ash-shaykh alla yunkira alaina. Sikia vizuri, kile tunachokitaka kwa Sheikh ulislam, basi bwana tunyamazie, asiwaambie watu kuwa sisi nani ni wapotofu. Hapa kuna siri kubwa hapa. Aljarhu wat-ta'dil dawa jamani, msiogope. Hii tandika tandika hii dawa nzuri sana. Kumbe hivi watu wa batil waogopa kweli kweli. Kile wanachokitaka wao ni nyamaza, usiseme kitu, basi nyamaza tu, ili watu waone kuwa sisi bado tuko katika haki. Lakini Sheikhul Islam aliwaambia nini? Je, ni kama leo utawakuta mpaka watu wazima kufuata, basi watakia nini bwana wale, achana nao. Na wengine wasema hii dawa hii bwana nzuri hii ya sunna, lakini hii bwana hawaweshi kutaja watu. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, katika majlisi yake ya ilmu alikuwa akiulizwa kuhusu wapokezi wa hadithi, akisema fulanun dhaif, fulanun kadhab, fulanun kadha, hadha thiqa, huyu ni thiqa, huyu ni kadha, huyu hafai, huyu pokea kwake hadithi. Bwana mmoja akasema, ama takhsha ya imam annaka taghtabuhum, huogopi kwa wewe wasengenya watu wasema huyu muongo, huyu kadha, huyu kadha? Akamwambia, uskut ya jahil, uskut ya jahil, nyamaza wewe mjinga. Idha sakattu ana wasakatta anta famata ya'rifu aljahil as-sahih min as-saqim, ikiwa mimi nitanyamaza na wewe utanyamaza, lini watu watajua hadithi ya sawa ni hii ipokelewe na hii si ya sawa iwachwe? Ingelikuwa leo hakuna hadithi dhaif wala maudhu wala kadha, kwa nini? Achana bwana kutaja watu, kusema huyu hafai huyu wafaa.
Na ya kusikitisha, wako katika watu wa bid'a na mahizbi humu huwa wasema huu mfumo huu ni wa Imam Ahmad peke yake. Nani anasema hivyo? Al-Imam Shafi'i yaqul ar-riwayatu an Abdullah ibn Haram haram, kupokea hadithi kwa Abdullah ibn Haram ni haram, kwa sababu huyu mtu hafai. Na rudud za Imam Shafi'i nyingi kwa watu wa bid'a. Al-Imam Malik rahmatullah alayhi kadhalika, bali ulama salaf wote kabla yao masahaba walikuwa wakifanya rudud. Lakini tizama huu mlango huwa hawaupendi watu wa bid'a, kwa sababu wafichua yale makosa waliokuwa nayo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kile wanachokiomba wao kwa Sheikhul Islam ni kuwa twakuomba basi untushinda sawa huu mjadala, tunshindwa kuingia ndani ya moto sisi, lakini basi nyamaza. Qala hadha la yakunu, hilo la kunyamaza haliwi hapa kwangu, mimi si nyamazi. La budda min inkari kulli munkar, ni lazima kukataza kila munkar. Sasa wewe kama la kufurahisha haya, kama la kukasirisha shauri yako, lakini ni munkar, lazima ufanye nini? Ukatazwe. Huwezi wewe kufanya munkar mbele za watu ukadanganya watu na mabida, kisha ukatarajia kuwa watu wote wanyamaze na wewe uendelee katika bid'a zako. Jamani, ile ingia akilini. Basi tufanye hivi pia na nyinyi mnyamaze katika lipi? Nyie hamjaona kuwa mtu akaja akamfuata rafiki yake akamwambia, mimi nina maradhi kadhaa, nina ugonjwa wa moyo, nataka operation. Yule daktari fulani wasemaje? Yule ni kama bucha kwenda kwake. Kwa nini? Atakukatakata, hana lolote ajualo. Fulani anamfanyia hivi, fulani anamfanyia hivi, fulani anamfanyia hivi, kisha atakutoza mapesa makubwa. Hamjasikia maneno kama hayo? Hamyasemi jamaa? Oh, kwa hivyo jarh wa ta'dili ya juzu kwenye mambo ya kidunia, lakini dini yako inakuwa rahisi sana wewe. Ukiambiwa fulani usiende kwake kumsikiliza yule ni mzushi, wakasirika. Sasa wakasirika nini? Na madaktari jamani, msiwaingilie pia, wateni wakatekate watu wale senti. Manake ukiingilia pale pia utakuwa fanya makosa. Kama vile unavyomwambia mtu wa dini asiwaingilie wenzake, na wewe pia katika dunia yako muache mwenzako. Ikiwa yuenda bucha ya uzamfu akale ile mizoga, usimwambie kitu, usimwambie yule bwana hatindi yule chunga, yuokota mbuzi wafu kule sehemu fulani kisha yuwauza mfano, ama yule fulani mboga zake yule zina madawa mingi zile hatari kwako. Haya ndio tunazungumza. Kula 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 kula, usimguse mtu. Kula ama senti senti, usimguse mtu, atakutahadharisha tena mara mia. Usijaribu wewe, fulani atakugonga, usiende duka fulani, yule yafanya kadha. Na sisi leo pia twafaa tuambiwe usiende darasa ya fulani, yule ni hatari kwako, msufi yule, kupoteza watu, hizbi lile, chunga naye. Haya ni lazima katika dini kuliko katika nini? Kuliko katika dunia. Vipi leo tupima na mizani gani katika dunia yetu? Tuisongeza mbele zaidi, tuko tayari kuzungumza mambo haya, lakini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu akwambia mimi nataka yote, lakini hili mimi sitaki kuingilia jarh wa ta'dil. Alafu akwambia mimi sina ilmu hiyo, ukuambia wewe na ilmu hiyo, wewe sikiliza ulama wakizungumza, ndio wewe unukuu maneno wanaovioni uyaeleze. Ikiwa Sheikh Al-Fauzan kwa mfano katika maulama wetu wa sunna amekwambia Ali al-Halabi ni mubtadi', yule mwanachuoni amezungumza kwa ilmu, kwa kuwa yuamjua nani. Utamkuta mtu akwambia haya siingilii kwa sababu sina elimu nayo mimi. Kwani ni wewe ndio uliotoa hukumu? Aliyotoa hukumu nani? Ni mwana wa chuoni. Wewe juu yako ukubali hukumu yule mwana wa chuoni kwa sababu yufahamu kile anachokizungumza. Sasa wewe kichukua kile cha mwana wa chuoni useme Sheikh Al-Fauzan asema huyu mtu ni mzushi, kwa hivyo jiepusheni naye, si hivyo? Hujakalifishwa kikubwa, wewe nukuu nukuu tu kwa wanaoviona wamesema hivi, tahadharisha watu.
Umemwona mtu yataka kwenda darasa yake yule mzushi, mwambie kuwa wana wa vioni wasema yule bwana ana hatari, usende. Basi yule daktari atakuua, usende pale, nenda kwa daktari fulani. Ni kama hivyo, Kama hivyo. Kwa hivyo hakuna tofauti hapa, isipokuwa hii ni dini na hii ni dunia. Kwa hivyo dini yetu ni ghali zaidi kuliko nini? Kuliko dunia. Hili eleweke. Tayeb, la budda min inkari kulli munkar. Fa akhzahum Allah tabaraka wa taala wa fadhahahum. Hawa mabwana wakapata khazai na wakafedheheka. Wabayana makhariqahum allati yatuna biha min tilka al-umur allati yulabbisuna biha ala an-nasi dina rabbil alamin. Sheikh al-Islam akabainisha yale mambo ya kichawichawi waliokuwa wakiyafanya, kumbe ilikuwa ni uongo mtupu, wakipoteza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Sheikh al-Islam angenyamaza, watu wengi sana leo wangepotea, lakini kwa kuwa wao walisimama. Na nyinyi angalieni tarehe ya wanaovyuoni. Ukisoma tarehe ya Imam Ahmad bin Hanbal utakuta maisha yake alikuwa akipambana na nani? Na watu wa bid'a sana. Ukirudi kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah utakuta maisha yake akipambana na nani? Na watu wa bid'a. Ukisoma tarehe ya Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala utakuta alikuwa akipambana na watu wa bid'a. Na wengi katika wanaovyuoni salafan wa khalafan utawapata katika maisha yao walikuwa wakipambana na watu wa bid'a kisawa sawa, wakipambana na wao na wakionyesha shubha zao na wakizivunja shubha zao. Lakini leo ukiangalia da'wa za baadhi ya watu utakuta yeye apambana na mambo ya kifamilia tu, ndoa vipi ya furaha, sijui nini hivyo, sijui vipi mke atampenda mume, sijui nini, mambo ya kijikoni jikoni nini, ndio yale twaweka kipaumbele, tukasahau tauhid, tukasahau sunna, tukasahau mambo ambayo yafaa yawekwe mbele kabisa, tukayatanguliza yale ambayo hayafai kuwekwa kipaumbele. Sasa da'wa ya Ahlusunna haiko hivyo. Da'wa ya Ahlusunna yagusa kila mahali, ikiwa yatanguliza mwanzo nini? Kile ambacho chapewa kipaumbele. Huwezi wewe kuwa wafanya da'wa, waanza mwanzo wa da'wa, umeketi miaka 10 hata siku moja husomeshi tauhid, kisha ukiambiwa yule si mtu wa sunna wakasirika. Sasa wakasirika nini? Sunna ipi hiyo unaoifuata wewe hulinganii katika tauhid abadan? Hata risala moja ya tauhid mtu asomeshi maisha yake, la al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba'a, la usul as-sunna al-Imam Ahmad, la sharh as-sunna al-Barbahari na wengineo katika wanavyuoni, hasomeshi chochote katika aqida wala tauhid. Kisha ukiambiwa huyu si katika watu wa sunna, kwa sababu hii si da'wa ya mitume. Na kuna watu yani wamefikia upeo katika jahili, kuna watu wajinga mpaka waumiza kichwa, na kuna watu ni wajinga wajificha kilemba cha dini mpaka ukimwona watamani ufunge macho ujifite, yani kwa kuona haya vile anavyojipa cheo. Lakini tizama, akiambiwa maneno kama asema, sisi wajua mwanzo twalingania watu katika mambo ya kawaida ili wajae msikitini, kisha wakishajaa baada ya miaka tutazungumza tauhid. Tayib, tuchukulie hii fikra yake. Fikra yake ni sema Allah subhanahu wa ta'ala hii hikma hii hakuwafundisha mitume wake. Alivyowatumiliza walikuwa mwanzo kusema ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghairu, mwanzo akilingania katika nini? Tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtuma Muadh ibn Jabal wapi? Yaman. Kitu cha kwanza amwambia alinganie nini? At-tauhid. Kisha mtu aje kufanya na hikma nyingi. Hii si hikma katika da'wa. Hii ni kuwa mtu afikiria vipi nitajipendekeza kwa watu wanisikilize. Na hapa ndio tutarejea kwa ule msemo wa wale mabwana waliosema ikiwa wataka kufurahisha watu nenda kauze, vaa kote kauze askirimu, utafurahisha watu. Lakini kama ni dini ya Allah, hata hayo unayoyazungumza ya kuoana na nini hayo, si mwisho utaingia katika mathna, utasema pia ongezeni mabibi, Utapigwa vita na wanawake wewe mpaka ukome. Si ni hayo hayo tu ya kawaida? Hutokosa ambaye atazungumza katika chochote unachokizungumza cha dini. Sasa ikiwa wewe nia yako ni kufurahisha watu, basi huwezi kuwafurahisha. Wewe nia yako ni kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi lau kama watu wote hawataridhia kwa mazungumzo yako, si muhimu, maadamu wamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo si wingi wa watu, sisi twafurahia watu wengi wakifuata haki, lakini hatughuriki na ule wengi wa watu. Wawe wengi, awe mmoja atasikiza ile haki inayozungumza, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humur ni'am. Mmoja tu akiongoka, alhamdulillah. Ama watu 100 wahudhuria darasa, ndani kuna makhawarij, ndani kuna masufi, ndani kuna ashaira, kuna wengine ni mu'tazila, kuna wengine kadha. Kisha wote wakitoka wafurahika, wasema nini? Mashaallah, hii darasa nzuri sana. Huyu haingilii mtu, huyu haingilii mtu. Elimu ambayo haingilii mtu yoyote, kila mmoja wetu, hata sisi tunaozungumza, kuna mazungumzo yazungumza pia wewe ya kugusa. Ukirudi nyumbani wafikiria sema mimi pia ile lanigusa. Lakini ikiwa hakuguswi mtu, hapo kuna matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa yake ilipata wapinzani wakubwa sana katika kufar Quraish, lakini pamoja na haya Allah alimwambia fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Kwa hivyo hakulizingatia kuwa washirikina watakasirika nikizungumza tauhid, akalizungumza na kuliweka wazi. Wallahu almusta'an. Ilikuwa leo nimekusudia kuzungumzia huu munadhara biidhnillahi ta'ala, kipengele cha mwisho kabisa cha hiki kitabu tutakuja kukianza katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.